Bebi, naomba ruhusa niende nikamwone rafiki yangu Mona, akaniambia anaumwa sana.
Mbona Mona nimemwona masaa mawili yaliyopita wakati natoka kazini na alikuwa mzima kabisa. Kwani wewe hizi taarifa kakupa saa ngapi?
Mimi kanipigia simu sasa hivi.
Sasa anakupigia simu wewe, kwani wewe ndio daktari?
Hapana mume wangu, si unajua Mona hana ndugu hapa mjini.
Kwa hiyo kama hana ndugu,
Mimi ndo rafiki yake wa karibu, kwa hiyo ni jukumu langu kumsaidia pale anapopatwa na matatizo. Tafadhali mume wangu, naomba uniruhusu niende.
we nenda, lakini tafadhali usichelewe kurudi.
Usihofu mume wangu, mimi naenda tu kumsaidia kumpeleka hospitali, akishapata matibabu narudi zangu nyumbani.
Sawa, hakuna shida. Ukifika mpe mgonjwa salamu zangu za pole.
Usijali mume wangu, zimefika. Wacha mimi niwahi, tutaonana baadaye.
Poa. Huyu mwanamke alisema atawahi kurudi. Mbona kachelewa sana? Hebu ngoja nimpigie.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ah, cha usiku hapatikani. Hebu ngoja nimpigie Mona.
Halo Shemu, mambo?
Poa tu Shem, pole sana kwa maradhi.
Maradhi? Maradhi gani?
Rafiki yako cha usiku ameniambia kuwa unaumwa sana na unahitaji msaada wake.
Huyo cha usiku atakuwa anakutania bwana. Mi mbona siumwi? Hebu mpe simu kwanza nimchambe, maana naona hanitakii mema kabisa.
Nampaje simu wakati yupo huko kwako?
Shemu, hebu acha kunitega bwana.
Na kutega kivipi tena Shem?
Kwa nini unasema cha usiku yupo huku na wakati hayupo? Au unataka niseme yupo huku ili unikamate kwa kusema uongo? Kama hilo ndio lengo lako, kwa kweli umenikosa.
Hebu acha utani Shem. Kwa hiyo unamaanisha cha usiku hayupo huko kwako?
Mimi sio muongo shemeji. Cha usiku hayupo kwangu na wala mimi siumwi.
Basi naomba unisaidie kitu kimoja tu shemeji yangu.
Kitu gani shemeji?
Naomba uje hapa nyumbani sasa hivi ili tuanze mipango ya kumtafuta, maana simu yake haipatikani kabisa. Inawezekana akawa amepatwa na tatizo njiani wakati anakuja kwako.
Sawa shemeji, nakuja.
Vipi shemeji, umepata taarifa yoyote huko ulikokuwa umeenda kumtafuta?
Hapana shemeji, nimezunguka hospitali zote lakini sijampata. Na wewe je?
Mimi pia nimezunguka vituo vyote vya polisi, lakini sijafanikiwa kumpata. Yaani hata sijui mke wangu atakuwa amepatwa na nini.
Vipi, umejaribu kumpigia tena simu?
Hapana, sijampigia. Hebu ngoja nijaribu tena kumpigia sasa hivi. Sasa hivi inaita.
Halo,
We cha usiku, uko wapi?
nipo njiani narudi mume wangu.
Mbona jana ukurudi nyumbani?
Jana nilivyompeleka Mona hospitali alilazwa, na kwa kuwa hali yake ilikuwa mbaya ikabidi nilale naye.
Na mbona hukuniambia kuwa Mona amelazwa hospitali na wewe utalala naye huko?
Simu yangu ilizima chaja, ndio maana nikashindwa kukuambia.
Kwa hiyo sasa hivi Mona anaendeleaje huko hospitali?
Bado hali yake sio nzuri, nadhani ataruhusiwa hivi karibuni. Halafu naomba unisaidie kuandaa chai.
Chai ya nini tena? Hivi unajua cha usiku sikuelewi. Hebu njoo kwanza nyumbani tuongee vizuri.
Sina muda wa kuongea kwa sababu nakuja nyumbani kumchukulia chai mgonjwa kisha narudi tena hospitali.